Kwa hiyo alikwenda Shabalala, nikaona better kwa sababu ni mchezaji mwenzetu. Akaenda akufanikiwa kupata. Kwa hiyo nikaona kama itanijia na mimi, akapiga na nini Juma mchezaji wa Yanga amekosa, nikaona kama opportunity kwangu kwenda kumaliza kwa sababu ndio kitu ambacho nakitaka muda mrefu. Nini ambacho sasa ndani ya moyo wako, nini ambacho unakifikiria?
Ila huyu Mo naye mtamu sana huyu mpira wake.
Furaha gani ambayo unayo kwa wana Simba? Furaha naona kwamba
Pasi zake zinashinda.
Mzanzibari huyo?
tumechukua hapa ngao ya jamii, kwamba tunashukuru sana mashabiki wametusapoti kwa wingi, Mwenyezi Mungu asaidie.
Hamna. Mtu wa Morogoro.
Mbona anaongea kama Kizanzibari?
Nikushukuru sana
Hamna Ibrahim Mo.
Anatafuta mwenzako maneno kama Wazanzibari.
kwa ajili ya ushindi kule. Ninaye Nadir Haroub.
Wewe uko na huko Simba.
Habari yako na pole kwa mchezo na mmepoteza mchezo wa leo ngao ya jamii.
Kwa nini hajacheza huyu?
Nini ambacho unaweza kuambia wana Yanga
Sina kwambia alikuwepo.
Ile penalty ya Cannavaro ilianzia nani?
katika dakika zile
Sina kwambia yani tena
Ameanza.
90, lakini kwenda kwenye matuta haikuwa bahati kwenu?
huyu angekosa tu tawi kwani?
Kwanza nashukuru
Ah, Dante aliona matuta akaenda benchi kabisa akakaa.
na
Nishamaliza dakika 90.
ila mchezo ni mchezo ambao yoyote ambaye
Sitaki kesi. Sasa akabaki anaangalia. Ulikuwa unaangalia nini?
Ameogopa lawama huyo.
atakayechanga katika zake nzuri na ila tunasema kwamba dakika 90 Yanga tumepossess vizuri sana, tumeshambulia, tumepata nafasi bali sina ila tu kwamba tumejipanga
Ah, nikote chini.
Sasa hivi Yanga wamewakata
vilivyo
Fatuma, nipe kikombe.
manywele.
ngao ya hisani
Yanga wanaga kelele, Simba anakwambia kuna barani Afrika.
Mm.
Acha acha kabisa wewe.
wachezaji wangu wamejitahidi na nimeridhika na
Nani?
Msimu uliopita ametunyanyasa sana.
wachezaji wapya ambao wameingia,
Sio uliopita ule.
Anafanyaje baba huyu?
Ule
Piga game ya kwanza goli mbili,
Wewe kwani huyu hayupo huko?
ya pili
ya pili game mbili.
Hayupo.
Huu game mbili, goli mbili.
wapo magolikipa,
Kaenda
Huu
golikipa ni mpya kabisa
Alafu msimu huu
game ya kwanza tulidraw, ya pili tukatoka 2-1.
katika mechi hii, labda alikuwa na tension kuelekea kwenye mchezo huu. Ya, inawezekana kwa sababu this is derby game, alafu kwamba yule
Wewe nimekwambia kapita hapa kaelekea huko au karudi.
Yupo.
ni mchezaji wetu mpya na katika mechi hii ndio mechi yake ya kwanza, ila
Yupo huko kajifungia na kuliza machozi.
Usilie.
tu kusema ukweli kwamba kila mchezaji ameonyesha uwezo wake na kila mchezaji ambaye amepata nafasi
Hiyo ni ngao ya jamii tu, bado ligi kuu.
kwa jamaa inabidi awe kocha pale pale Yanga.
ameperform vizuri. Kwa upande wangu mimi siwezi kulaumu mchezaji na pongeza sana sana Yanga
Unaweza wakamtelekeza, lakini watakuwa wamepoteza yani.
Kwamba hata awe wa vijana hata
Kwanza huyu anacheza, mimi nakwambia. Uliona Zanzibar alichokuwa anakifanya?
Nikushukuru sana Nadir Haroub. Naam, huyo ni Mo Arubu, mmoja wa manahodha naweza kusema
hapo jamaa kama Diamond vile.
Yeah.
wanaojua kuongea vizuri na ameweza kuwapongeza watani wao. Nipo na Ali Mayai hapa. Ali Mayai, tumeweza kuangalia dakika 90, tumekwenda kwenye matuta, labda nini tathmini yako ya zile dakika 90?
Alikuwa anataka awe rais wa TFF.
Technically timu zote mbili bado hazikujipanga vizuri katika maeneo ya kumalizia, kwa maana ya safu ya ushambuliaji. Simba ukiangalia walikuwa na possession nzuri kipindi cha kwanza kwa sababu wanao midfielders wengi kina Haruna, kina Kotei
Cha msingi tusubiri tu ligi kuu, hizi ngao za jamii za nini?
Hamna Alex, maana ulikuwa unaenda kufanya chumbani, ulikuwa unabadilisha nguo au ulikuwa na nani machungu
Mzamiru, lakini bado eneo la mwisho la kumalizia ilikuwa ni shida, kitu ambacho kilipelekea mtu kama Laudit Mavugo kutokupata mipira katika eneo la kumalizia.
au ndo ulikuwa unalia kikubwa kubwa?
Toka mwanzo kwa amevaa t-shirt hilo hilo.
Hali kadhalika Yanga
Lete na majibu.
Hamna namna.
Ronald Mdogo mdogo
Ili lingine ana ya Simba tu.
Anabadilisha ala, ana Simba tu,
mipira kwa sababu siku zote Yanga imekuwa
Man U.
Yanga hana hata moja.
kwa second super, lakini leo
Man U.
Ana kijani wala njano.
mipira haikuwa mingi pembeni, kwa hiyo kitu ambacho kilipelekea hata
Sikuwahi kuona.
Bado Simba lake.
sababu ushambuliaji pia Yanga ikawa kama vile iko
Pole.
Wewe unaenda Pasta wana.
Eh, naenda machozi.
zilikuwa zinamiliki tu mpira, lakini
Pole.
Simba Yanga wamejitahidi, wameongezea na rangi nyeusi kando.
challenge kubwa kwa timu zote mbili ni eneo la mwisho la kumalizia, sio kumalizia tu, hata ile
Nyeusi ni nani?
Huyu hapa chini kaingia.
kutengeneza nafasi za kumalizia ndio challenge kubwa ambayo
Kwani kwanza ushabiki nani hizi
Yaani Yanga ilasta hii.
kwenda kwenye matuta.
jezi ni kelele tu.
Wakati
Shabiki upo moyoni.
Eh.
naona tayari sasa hivi wameanza utoaji wa tuzo kwa waamuzi ambao wamechezesha mchezo huu.
Hata mtu kufungua data unaona tatizo.
Labda nikurudishe kwake Baraka Acholi Mpenja ili aendelee na utoaji wa zawadi
Ah, vitu vitakavyokuwa vinashuka huko.
Lakini bado hata wasikia
kwa washindi kwa siku hii ya leo.
Maana mimi hata kabla ya nani watu walishasikia nani kama tatu hivi kilipu kama tatu. Moja ya Yanga na nini.
yaani bado lakini bado umegoma kufungua data bado anakufuata nani message za kawaida.
Na
Mambo angalia.
wanapatiwa tuzo sababu huwa wanaanza waamuzi, hapo anakuja washindi wa pili, alafu wa kwanza.
Kesa arudi kwao huko huko, ikiwezekana arudi timu B kabisa huko.
Lakini namnukuu kidogo, huyu ni Mkongo akipata zawadi yake, nimnukuu kidogo Nadir Haroub
Kawaida.
Mkongo amesema.
Ali Upapa, anasema wachezaji wangu wamecheza
Eh,
Nasi
vizuri, na hii
fungua data.
kwani alikuwa
si kauli ya kwanza. Kuna mchezo uliopita pia Yanga walipoteza, akawa anajua yeye ya kucheza, akasema vijana wangu wamecheza vizuri. Yani ni mtu.